Yaliyoletwa mbele yetu leo ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tukae. Waheshimiwa wabunge, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua, wiki iliyopita tulipata msiba wa kuondokewa na ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Mheshimiwa Khatib Said Haji, mbunge wa Konde. Tulipata nafasi ya kupumzika siku moja, siku ile ya msiba kama ambavyo kanuni zetu zinaelekeza, lakini pia tulifanya maandalizi ya mazishi na baadhi yenu mliweza kushiriki kule Pemba, tunawashukuruni sana. Kwa niaba ya Bunge ningependa kutoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao tumeupata wa ndugu yetu. Alikuwa ni mbunge mahiri sana, aliyelichangamsha bunge, alikuwa akiongea hoja zenye mashiko, lakini kama ambavyo Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ningependa kutoa taarifa kwa waheshimiwa wabunge kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mabadiliko kama mnavyofahamu tayari, miaka 100 ya Bunge la Tanzania. Katika miaka hiyo 100 ya Bunge la Tanzania ndio mwanamke wa kwanza kuwa katibu wa Bunge. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza. Niwaombe waheshimiwa wabunge wote basi tumpe ushirikiano wa kipekee, tuonyeshe kweli kwamba wanawake wanaweza. Asanteni sana. Katibu,
Kiapo cha uaminifu.
Kiapo cha uaminifu.
Mwite. Niite. Mheshimiwa Dr. Florence George Samizi.
Mimi Dr. Florence George Samizi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Kavejuru Eliodori Felix.
Kavejuru Eliadori Felix, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Sasa naomba nimwite mwenyekiti wa kamati.